Hapa pamoja na wageni waalikwa na waalikwa. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, karibu sana katika mradi wetu wa soko la Mwanakwerekwe. Ni soko ambalo tunategemea liwe limecover aspects mbalimbali ikiwemo changamoto za moto zinazotokea ndani ya masoko, usalama kwa wafanyabiashara kwa maana ya kuwekea CCTV cameras all over around, lakini pia uimara wa jengo. Mheshimiwa Makamo, jengo letu linategemewa kuwa na floor 4 kwa maana basement, ground floor, first floor and second floor. Jengo hili tunategemea liwe na two access kwa upande wa basement kwa maana entry and exit point, lakini litakuwa na 6 entry and exit point from the first floor to upper floors. Vile vile jengo letu tunategemea litakuwa na 6 vertical circulation within the buildings. Kwa hiyo all over around litakuwa limecover zile aspects zote, pamoja kuwasahau watu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, jengo letu litakuwa lina functions tofauti za kibiashara ikiwemo vizimba, maduka ya wafanyabiashara, sehemu ya mama lishe, lakini vile vile kutakuwa na storage kwa ajili ya wafanyabiashara hao kama warehouse pamoja na machinjio. Karibu sana katika mradi wetu huu. Jengo letu tunategemea litakapomalizika litakuwa na muonekano kama ufuatavyo. Naomba radhi kwa kusahau kutambulisha mimi mwenyewe, kwa maana kwa jina naitwa Shadia Fauzi Mohamed, natokea Wakala Majengo kama mshauri elekezi katika mradi huu, lakini vile vile mkandarasi wetu ni JKU ambayo ni Jeshi la Kujenga Uchumi. Karibu sana.
Kanal, lakini na injinia amezungumza. Mheshimiwa, tukutie moyo kabisa, na sio wenyewe tunapita pita hapa. Hata juzi tu nimepita hapa nikakagua, kwa kweli inatia moyo. Tulipo sasa, wewe mwenyewe Mheshimiwa Makamu shahidi, tulipo sasa sipo tunapotoka. Kwa kweli sasa hivi hata na mie nikitembea huko, na naamini na Mheshimiwa Waziri, sitaki kumsemea, tunatia mbwembwe kidogo, maana mwanzo nyuso zetu zilikuwa zina hofu sana, lakini sasa hivi si hapa na maeneo mengine ambayo utakwenda kidogo tumepiga hatua. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi sitaki kusema maneno mengi kwa sababu mwenyewe unajionea. Nitumie tu heshima hii.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, soko letu hili la Mwanakwerekwe mkandarasi ni mimi JKU. Soko hili mheshimiwa, tunajua shida zinazowapata wananchi wetu hapo nje jioni inapofika. Kwa hiyo kama mkandarasi, kwanza tunashukuru serikali yetu kwa kutuamini sisi kama kikosi cha JKU, lakini kubwa tu nataka ni kuahidi kuwa tunalijenga kwa viwango chini ya usimamizi wa ZBA. Soko hili mheshimiwa, tumeingia mkataba tarehe 16 mwezi wa 11 2022, mkataba wa mwaka mmoja, lakini hadi sasa tuna miezi mitano sasa hivi inakaribia au inafikia na sita kabisa. Hakuna mkwamo mpaka sasa hivi. Tunashukuru malipo yanaingia kwa wakati. Kwa hiyo mheshimiwa, nataka nikuhakikishie kuwa soko hili linajengwa kwa viwango na litaisha kwa muda ambao serikali imetupa muda huo mwaka mmoja, na ikibidi kabla, sababu kama sisi hii kazi tunaifanya kama operation, kama mlivyotuagiza viongozi wetu, tufanye kazi hii usiku na mchana. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili, nakuhakikishia kazi hii inafanywa usiku na mchana, na mpaka sasa hivi asilimia hakuzitaja, lakini nafikiri tunakaribia asilimia 30 ya soko hili sasa hivi na zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili, karibu sana utembelee, umeshaona, na karibu sana utembelee jengo letu ambalo tunaendelea, mafundi wako kazini. Karibu sana Mheshimiwa.
Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa maono yake na kuendelea kutulea. Maana miradi hii ya masoko tulivyoanza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, lakini baada ya kuona hali inavyokwenda tukaenda tukamshauri Mheshimiwa Rais akatupa maelekezo. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, hatukudelay hata siku moja. Baada ya maelekezo kazi ilianza, utaratibu uliendelea, na alhamdulillah tunashukuru kwamba leo tumefika hatua hii. Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Kanali Daima, mkuu wa kikosi cha JKU pamoja na timu yake yote, ambao yeye ndo mkandarasi wa site hii hapa, chini ya uangalizi ama usimamizi wa ndugu zetu wa ZBA. Kwa kweli nikiri kwamba leo nimeona hali tofauti na zile hali ambazo tulikuwa tumezoea kuja kuziona. Naelewa namna Mheshimiwa Rais anavyotaka masoko haya yamalizike, kwa sababu anajua ile dhiki ambayo wanaipata wananchi wetu ambao wamekuwa wavumilivu, wastahamilivu kwa kipindi kirefu sana. Kazi hii ambayo inaendelea inatia moyo, kwa sababu kama ambavyo nimeambiwa kazi hii ni operation, kwa hiyo inafanywa mchana na usiku. Na mimi ningeomba ifanywe mchana na usiku. Na mimi nataka nikuahidi Kanali, leo nimekuja kutembelea mchana, lakini kabla majengo haya hayajamalizika biidhnillah nitakuja kutembelea usiku. Na inawezekana nisilete taarifa kama nilivyokuja leo. Kwa hiyo nikija usiku watu wamelala, mtaona mambo hayakwenda vizuri, lakini sitegemei. Mimi najua kazi hapa itakwenda moto moto mpaka tutamaliza vizuri. Niombe sana kwa sisi upande wa serikali, tutajitahidi kutoa kila aina ya mashirikiano. Changamoto yoyote ambayo mnahisi itawakwaza, basi mtuambie, tutoe mashirikiano. Lakini naelewa wataalamu wetu wenzetu wa ZBA wako karibu na wanasimamia kwa karibu, nimekuwa nikifuatilia na najua kwamba wanaendelea kufanya kazi nzuri, na wao tunawashukuru sana kwa kweli. Umoja huu ndio uzalendo ambao tunauhitaji. Jengo hili likimalizika, kama ambavyo mmeniambia pale awali, tunataka liwe jengo la mfano na lenye kiwango kizuri sana, ili wananchi wetu waweze kufanya shughuli zao kwa umakini, lakini bila ya usumbufu wa aina yoyote. Mheshimiwa Waziri, mimi nimesema kama ambavyo tulipanga leo tuje tuangalie. Na kushukuru sana kwa kuratibu ziara hii pamoja na majukumu yetu yametubana kidogo, lakini tukasema leo tutenge muda basi tuje tuone alau maendeleo ya masoko yetu haya yanavyoendelea. Niwaombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mstahiki meya na watendaji wote, tuwe karibu sana na wakandarasi wetu hawa, ili zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza tuweze kusaidiana nao, mambo yasikwame. Tusingependa kuona kwamba hapa kuna malalamiko ya aina yoyote. Bahati mbaya leo sikupata malalamiko, nimeuliza. Bahati nzuri, sio bahati mbaya, bahati nzuri sikupata malalamiko. Nimewaona vijana na bado wapo pale wamejipanga wengi, najua vijana wale ni sehemu ya kazi yetu hii ya operation. Ningeelekeza Kanal, wale vijana tuendelee kuwatunza sana, na kama wanastahiki zao ambazo mmezipanga basi wapatiwe kwa mujibu wa utaratibu. Wale vijana wana mchango mkubwa sana kwetu, pamoja na makamanda na askari ambao wanajitolea hapa, wapo kwenye kazi yao ya ujenzi wa taifa letu. Maana naamini hii hukufanya kibiashara, umefanya kwa ajili ya taifa lako, na nyuma ulishafanya mengi na unaendelea kufanya mengi mazuri. Kwa hiyo chukue nafasi hii kukupongezeni kwa dhati kabisa, maana leo nimefarijika. Nilikuwa nafuatilia siku ile ambayo alikuja Mheshimiwa Rais hapa, na mimi nikasema wacha tu Mheshimiwa Rais ameanza na sisi wasaidizi wake tutakwenda sasa kusukuma ili mambo yaende vizuri. Na mimi nitafurahi hii speed iendelee vizuri ili Mheshimiwa Rais akija sasa apande juu zaidi, ili mambo yawe yamekwenda vizuri sana. Na sisi tutakuwa tunapita kwa karibu kama utaratibu wetu ulivyo, na wenzetu wa mikoa na wilaya wao ni kazi yao ya kila siku pamoja na halmashauri. Nasisitiza mashirikiano ili kazi hii iende vizuri. Basi nikushukuru sana mkandarasi wetu Kanali Daima, lakini kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kweli kwa kuliratibu vizuri jambo hili pamoja na timu yako yote. Na niombe Tusichoke, hii ndio kazi yetu ya kila siku. Ukipita hapa mkuu wa mkoa, unaenda zako eneo jingine, simama hapa. Ukipita wakikuona tu basi wanapata moyo. Hata kama hakuna tatizo, sio bwana, mimi nimepita kuja kuona tu, basi inatusaidia. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana wenzetu wote ambao mmesaidia kuendeleza ujenzi huu vizuri, na niombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri tuweze kuendelea vizuri zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri tuna ratiba nyingine, nadhani hapa inatosha. Tunakushukuruni sana wenzetu wa ZBA, endeleeni kutushauri vizuri, tuhakikishe tunapata jengo lenye kiwango kama ambavyo mmetuambia pale awali. Asanteni sana na kushukuruni sana kwa kunisikia.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.